Marhaba mtazamaji, mbunge wa North Horr Chachu Ganya na mwenzake wa Saku Ali Rasso wametiwa mbaroni kuhusiana na mapigano yaliyotokea kaunti ya Marsabit na kusababisha vifo vya watu 14 kufikia sasa. Wawili hao walizuiliwa Marsabit kabla ya kusafirishwa hadi makao makuu ya idara ya CID hapa Nairobi. Hata hivyo, wabunge hao watalala ndani katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kabla ya kufikishwa kortini hapo kesho.
Saa 6:30 adhuhuri, msafara wa magari matatu kutoka kaunti ya Marsabit uliwasili katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini katika barabara ya Kiambu, Nairobi. Mbunge wa Saku Ali Rasso alikuwa miongoni mwa waliofikishwa hapa kuhojiwa kuhusiana na machafuko ya kijamii ambayo yameshuhudiwa kwa siku za hivi karibuni katika kaunti ya Marsabit. Mwenzake wa North Horr Chachu Ganya pia amekamatwa na kuwasilishwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa jioni hii baada ya kuhojiwa kwa saa kadhaa. Wanakisiwa kuhusika katika kuchangia uhasama wa kijamii ambao hadi sasa umesababisha vifo vya watu 14. Viongozi na wenyeji wa jamii hizo, miongoni mwao mbunge wa Bura Ali Wario na mwakilishi wanawake katika kaunti ya Isiolo Rehema Jaldesa, wameshutumu kukamatwa kwa viongozi hao.
Our only concern, there is a peace process which is ongoing from all stakeholders. Are we not derailing that process? That's the concern we are asking ourselves.
Ni semi ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu wenye asili ya jamii zinazokorofishana katika kaunti hiyo wanaunga mkono na kusema nia yao ni kurejea kwa hali ya amani katika kaunti yao.
I want to ask the county commissioner Bwana Kitio to be serious enough and tell us bunduki ngapi amezishika na watu wangapi amewashika. Bila hiyo nataka Bwana Kitio atoke Marsabit.
Security officers, by arresting our leaders, I don't think that is the solving the issue. In other word, they are just fueling the community conflict.
Hadi sasa watu 14 wameaga dunia huku zaidi ya familia 600 zikiathirika kutokana na mapigano hayo yanayosemekana kupashwa moto na semi kutoka kwa viongozi wa kisiasa wa eneo hilo. Na sasa wawili hao watasalia mikononi mwa maafisa wa polisi hadi hapo kesho kabla ya kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka yatakayowakabili. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.